Wakati huu kutoka hapa kwenye ardhi ya Kaunda hapa Jangwani, Dar es Salaam, tunaitazama Cairo tukiwa hapa ambapo Yanga Afrika wanaiwakilisha nchi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi, mchezo wa kuhitimisha hatua hiyo ambayo tayari wote wanaocheza hivi leo wamekwisha kufuzu kwenye hatua inayofuata. Naungana na GODY Yanga, shabiki machachari na nguli wa wananchi Yanga Afrika. Godi, vipi mwanangu?
Kiboko ya madunduka, kiboko ya madunduka.
Unaitwa? Hii kiboko ya madunduka umetoa wapi?
Ah, hii hatari. Madunduka akisikia sauti ya mamlaka hii, huo anatafuta uchochoro kwanza, anakimbizana.
Yaani madunduka wote.
Yaani madunduka makolo makolo bwanji wa Mongoli.
Yaani Mzaramo.
Yaani hapo chini hapo kwenye hii Ayoma Media hapo kwenye comment hapo, madunduka utasikia tu mitusi inaporomoka, hatari.
Hapo.
Yaani hapo ujue nishawafurumusha, yani hapo roho zinawauma.
Yaani mwalimu nani Mzaramo?
Ah, we mwalimu hatari, wewe mwalimu na mgusaje humo?
Mzaramo.
Mzalamu weka ndani, sijui Kisugu weka ndani, sijui Pasi Milioni weka ndani, sijui yule mzee wa saluti weka ndani, sijui yule Kemziwanda weka ndani, sijui nani nani, wewe madunduka yote unayaona yale yote yale.
Wewe una kiboko yao.
Yaani mimi ndo kiboko yao. Yaani hapa wakifika fyata mdomo fyatu. Yaani hakuna hata mmoja ananena. Kwanza na hivyo wametoka kuuzwa.
Eh.
Ah!
Ya miaka 5 iliyopita maana itakuwa watu
Wewe yani anawamiliki ana miaka anawamiliki ana miaka hiyo.
5.
Tena yule kawaonea huruma. Yule kwa sababu hapo miaka 5 iliyopita ndo alikuwa amelisishwa. Kwa akalipa hela kwa baba yake.
Ah.
Wewe hujaelewa? Nyinyi si hamjasoma Cuba.
Yaani miaka 5 iliyopita yeye ndo anarudisha fadhila kwa mzee.
Yaani wewe ngoja mimi nikwambie. Ngoja mimi nikupe.
Nipe.
Na yani mimi nikikwambia kwamba wale kweli wameuzwa, eleweni kwamba wale wameuzwa na wamenunuliwa. Kwa hata sasa hivi akisema wale ni slave, wanatakiwa waende wakalime mashamba yake kule nani kule. Ukipita chalize chalize mbele kuna mashamba fulani ya kina Mo Dewji huku.
Ah, yale mashamba mkonge.
Ya mkonge yale. Wakiambiwa wale kina Kisugu waende wakalime lime mikonge kule, wote watakiwa waende. Kwa sababu alishawanunua yeye, walinunuliwa na baba yake, au wazee wao kina Kisugu nao walinunuliwa vile vile. Wewe unaelewa hiyo? Au uelewi? Nakupa mfano. Ukitaka kujua ile timu ilinunuliwa tangu long time na ile familia, alafu iangalie na Yanga ambayo hii inabadilika kwa nyakati tofauti tofauti, ndio ujue wananchi, kila mwananchi anaingia na anatoka anampisha mwananchi mwenzie, anaingia anatoka anampisha mwananchi mwenzie. Tazama uwekezaji wa Yanga ulianzia kwa kina nani tangu enzi hizo,
Sasa kuna Said Gulamali.
yani kabla akina Gulamali huko nyuma. Ushaona familia kina Gulamali imejirudia humu ndani? Huko nyuma kabla ya Gulamali kulikuwa na Muhindi. Umenielewa? Kabla ya Gulamali kulikuwa na Muhindi tajiri kweli kweli. Alianza na acha na kina Gulamali, anzia na kina Karume walokuja kujenga ile jengo. Anza na kina Karume, ushaona kina Karume amejirudia huko. Karume kaingia katoka. Akaingia Muhindi akatoka. Akaja Gulamali akaingia akatoka. Wakaja kina Manjo akaingia akatoka. Wamekuja hawa hapa kina GSM. Wanaingia GSM wawekezaji. Atakuja mwingine na tumesema sisi tuna mfumo ambao utakuja kuhusisha matajiri kwenye ununuaji hisa, umati wa matajiri. Yaani sio tajiri mmoko, matajiri wanakuwa watatu kwenda mbele. Sio mbele kwenda mbele.
Yaani mbele huko ni zaidi ya mbele.
Yaani huko ni zaidi ya mbele. Kwa hiyo matajiri wakiwa watatu anakuwa huyu GSM anakuwa na tajiri mwingine na tajiri mwingine. Si unaona kina Rostam Azizi bado walikuwa wanaika mzigo wakatoka wanaingia wanatoka, wataingia tena wataweka miamala. Sasa kule upande kule kwa madunduka kule alianza Azim Dewji. Kaing'ang'ania. Kaing'ang'ania. Azim Dewji kaenda nayo sana. Alivyoona vijana wake wamekomaa, akamwangalia Kasimu, akampa kidogo. Kasimu akalegalega, akaamba subiri kwanza. Ndio timu akauziwa nani? Mohamed. Mohamed nayo kaing'ang'ania na miaka nayo 5 sasa tangu ainunue kutoka kwa babake. Sasa Azim Dewji, nani huyu Mo Dewji unayemuona kainunua?
We.
Tulia kwanza na waeleza wao kuhusu namna ilivyouzwa.
Hela yako utaenda kununua hela.
Tulia, nitaenda nitakwambia. Kaing'ang'ania Mohamed yule. Sasa atakuja, unamjua Fatuma Dewji?
Namjua Fatuma Dewji.
Yule si ndo mlezi wa Simba Queen?
Unaona mjua Fatuma Dewji? Sasa yule kaanza ndo kaanza yani kaanza kwa wadada yani.
Kaanza kwa wadada.
Kaanza kwamba wewe unaweza huyu Mohamed akishaanza kustafu staff maana mvi zinamuota Mohamed.
Wewe Fatuma, hebu jaribu kwanza na Simba Queens. Ukiweza unahamia kwa Simba wanaume, ndio unawanunua madunduko wa kiume.
Ule mfumo upo hivi goli.
Yaani ile ni Dewji family, ile timu ilishauzwa miaka mingi.
Na taarifa za ndani zinasema, taarifa za ndani baada ya mwaka mmoja wapo kwenye
Hiyo mitano wewe, yani hiyo mitano uongo.
Ujao.
process za kwenda kubadilisha jina Simba Sport Club with Dewji Family Team.
Itwe Dewji Sports Club.
Dewji Club.
Dewji Sports Club.
Dewji Sport Club.
Sports Club.
Sasa itapoteza ule mvuto.
Na kwa maana hiyo
Mvutoni. Kwani saizi wanachokifanya ni nini? Kwani wewe hujaona yule Mo akaenda pale jengo lile akaambia sikilizeni hapa Kariakoo. Tuchukueni sijui electronic sijui nini, pangisheni, halafu nyewe nendeni mkapange uchochoroni.
mambo ya na hawajapinga kwa sababu ya nini?
Nani amebisha?
Tayari mikataba
Lakini sika hapa ofisi Masaki kule.
Kawapa ofisi wapi uchochoroni, kawapa koldo?
Zipo ofisi.
Nyinyi mkiwa waandishi wa habari 50 pale ya mwingi. Kwenye ukumbi wa Yanga mkiwa 100 mwingi. Li ukumbi la Yanga lile. Tuingie ndani sasa hivi hapo waandishi wa habari wanajaa hata 500 hapo. Sio nyinyi tu wa Bongo. Waje wa BBC, waje wa Al Jazeera, waje waandishi wa habari wote duniani waliopo. Wanakuja hapa Yanga wanafanya wote kwa pamoja. Limeza hilo. Li ukumbi hilo mnajaa waandishi wa habari na nafasi mnaacha. Kile walichopangishwa uchochoroni wamewekwa corridor kama kwa Kariakoo na wanatengeneza simu. Unajua ofisi za Kariakoo za kutengeneza simu. Mtu anapewa kiuchochoro hii.
nazijua. Kuna ofisi moja kwa mzee wa saluti pembeni pale.
Kiuchochoro kile.
Na mambo ya ajabu Simba.
Yaani wale wamepewa kiuchochoro kule Bunju si wapi huko gereji ile.
Kwa hiyo Godi, timu imeuzwa.
Maana kocha wenyewe alitambulishwa gereji jinsi ofisi walivyokuwa hawana.
Timu imeuzwa.
Au nyinyi hamjaona?
Pale sio ye garage bwana.
Bwana wewe parking sio gereji bana.
Garage.
Pale gereji.
Kocha katambulishwa gereji yule alotimuliwa.
Gereji.
Chini pale siku parking za magari kama kawaida tu zipo.
Gereji.
Sasa wewe haya ondoka, kocha anaweza katambulishwa hapa.
Kwani wewe nje si magari yamepaki hayo hapo?
Kwa sisi hapa tumchukue Gamondi tumtambulishe huku parking. Yaani kule liukumbi ile halitoshi. Haya pale juu ya jengo kule hakutoshi. Yale maofisi yote kule ofisi, hata ofisi ya Ally Kamwe hawezi kutambulishwa. Hawezi.
Anaweza.
Maofisi yalivyojaa, wewe umeona pale ushaingia idara ya habari ya Yanga kule. Nyinyi mlivyoambiwa sema mtembee, amkutembea jengo mkalimaliza.
Tumemaliza.
Lote mlimaliza.
Tumetembea. Tumeiona ofisi. Kweli ofisi mashallah pako vizuri.
Mmeridhika na ofisi.
Pako vizuri.
Sasa ile ni ofisi ya klabu bora Afrika Mashariki na Kati.
Goli
Ndio maana kama mmeona si Yanga imeenda Cairo, imeenda na watu 60. Kama mlipata habari vizuri kutoka kwa Alika, watu yani klabu imesafirisha watu 60 wameenda kule idara ya habari na zaidi ya watu 20 wameenda kutembelea idara ya habari ya Cairo ya Al Ahly.
60.
Si umenielewa? Kuna namna ambavyo watu wanaenda kujifunza namna idara ya habari inavyo.
Wanakuja na madini.
Umeona ile Al Ahly TV? Yaani Ally Kamwe akirudi yule anavyoitaka ile Yanga TV hawezi kukubali, lazima ile ofisi kama lile alipate. Kwa hiyo gorofa hii lazima iongezwe iende hewani.
Kwenda juu.
Hii lazima iende hewani. Na hilo engineer anaweza.
Ashindwi.
Swala miaka miwili.
Wewe unaongea ili gorofa
Asije naye baadaye akasema nilinunua klabu hii mwaka.
wewe. Yani Yanga hii ni yani ijengwe kwa siku moja.
Wewe.
Yanga ilianza kujengwa na kina Karume, ikaja na kina Gulamali, imekuja na kina Manji, imekuja na kina GSM, na bado itaendelea kujengwa na madoni wengine. Hii sio timu ya mtu mmoja.
Hivi kwani hujaenda Cairo? Kwani hujaenda?
Sasa tutaendaje wote?
Hilo sio swali langu mimi. Ngoja basi, hilo sio swali langu mimi.
Ah, sawa. Sawa, swali lako ni zuri.
Hili ni swali la bwana
Tushajua aliyekuuliza.
Na sisi tupo.
Kisugu.
Tushajua
Sawa.
Kisugu anauliza kwa nini Godi hujaenda Cairo?
aliyekutuma.
Kwani kwa nini yeye hakwenda Ivory Coast? Yeye kaenda Ivory Coast.
Hajaenda.
Kaenda Ivory Coast juzi hapa na nani huwa wamecheza na nani Asake Mimosa.
Asema mashabiki kule si hawajaenda, lakini wewe mwenzako mwalimu ameenda.
Sasa sisi tunafanya rotation. Sawa, sisi mashabiki kwa mashabiki.
Yeah.
Hapa leo kaenda mwalimu, sawa? Kesho ataenda Fumau, kesho kutwa ataenda Karo, na rotation hiyo tunaweza kufanya kuanzia watu wawili, watatu. Na ndio maana engineer alipokuja kugundua kwamba mashabiki wanatakiwa wasafiri wengi kama ambavyo wa Manchester wanaenda, wa Liverpool wanaenda, sio kwamba wanaenda tu ili mradi. Wale wanaenda kutoka kwenye matawi yao. Ninawezaje kuyafanya yale matawi yakawa na muamala yakaenda? Ndio maana ameanza kukuza matawi kibiashara. Imeletwa mkataba hapa na hilo.
Hilo.
Ndio.
Na wajua wale Karimjee?
Na wajua kale
Karimjee ability.
Ability.
Na wajua mobility wale Karimjee mobility.
mobility.
Wale shule ni kubwa.
Kasoma huyo.
Sasa wale walivyoletwa wameleta bidhaa yao ya pikipiki. Ile pikipiki zinaenda kuuzwa kwenye matawi. Yaani matawi yale bwana, tawi wewe unajiweza, chukua mzigo, uza. Pale kuna kiasi kinabaki tawini. Na mnavouza mnapata faida.
Matawi yale atakuwa anajiweza. Matawi yakijiweza yana uwezo wa kusafirisha hata watu watano katika kila mechi ya nje ya nchi. Alafu mimi nipo Yanga Brotherhood.
Sasa
Alafu mimi ni katibu Yanga Brotherhood. Yaani mwanachama alafu katibu.
katibu Yanga Brotherhood.
Kudadadeki Brotherhood wakisema kwenye tawi letu wanaenda watu watano mechi nje ya nchi.
Sasa
Tayari matawi yana nguvu.
kwa Kisugu anavyosema Yanga, ngoja basi mimi nataka Kisugu alichokisema kwa sababu hajaongea hata muda mrefu.
Wale mfumo hawana. Sema.
Kaongea jana tu, hata masaa 24 inawezekana bado yanakaribia karibia kuisha.
Kasemaje?
Asema kwamba Yanga wenye hela wachache, nyie mnamtegemea Alwatan Hamza. Alwatan Hamza ndio kafanya fanya mwalimu ameenda, wewe ndio maana hujaenda.
Akumbe yule. Sasa kumbe yule
Yaani anawajua wenye hela kwamba wenye hela ni Alwatan Hamza.
kumbe kule kwao hamna wenye hela. Kumbe kwao kule maskini.
Hela. Maskini we.
Alwatani ni Simba Yanga, Alwatani Hamza.
Ni Yanga, ni Yanga, ni Yanga.
Sasa hata kwani akisema yeye anaitumikia Yanga kwa kuwahudumia wana Yanga wenzie, kuna shida?
Hamna shida.
Hamna shida.
Yaani kwa mfano Alwatani akisema Fumau nenda Egypt kuna milioni 50, kuna shida?
Hamna shida.
Hamna shida.
Nilichogundua
Akisema kocha nenda wewe bwana utaenda South Africa, Alwatani kuna shida?
Nenda. Hamna shida.
Hamna shida.
Godi
Kinachomuuma Kisugu hapo ni nini?
Yaani kwamba wewe mwanao ameenda, wewe hujaenda.
Sasa si ni swala la muda. Mbona mimi nimeenda Kongo?
Swala la muda.
Ni mgawanyiko wa majukumu.
Wakati naenda Kongo yeye alikuwa wapi Kisugu?
ameenda South Africa.
Mimi nimeenda South Africa, yeye alikuwa wapi? Nimekwambia sisi kwetu mashabiki tunafanya rotation kulingana na fedha zetu. Sisi tuna umoja wetu. Bwana yeye, leo safari hii tunawekeza fedha zetu robo finali sasa nakupa hii. Ishike.
Yes.
Na Kisugu huyo akae hivyo hivyo anaangalia kwa sababu yeye kazoea mtekea wa timu ya taifa, Taifa Stars. Ule ndo anaupitia ule. Kwa sababu ana maswaiba, ule ni mtekea ule. Sio wa Simba.
Simba kwanza ana hela.
Kwamba Simba kule hana watu.
Kwani Simba ana hela?
Si yani
Kwamba Simba hana watu.
Kwani Simba ana hela?
ukiona Kisugu, ukiona sikiliza.
Godi, kuna kitu kimoja, Godi, kuna kitu kimoja.
Ukiona Kisugu kasafiri nje ya nchi, ujue hiyo nchi unatembea kwa miguu kama Zambia.
Alafu kuna nchi jirani na kuna nchi za nje.
Nini kuna nchi za nje yule
Yule anaenda nchi jirani.
Ameenda Cote d'Ivoire yule.
kodi timu ya taifa,
Tena.
Timu ya nini?
timu ya taifa.
Ilikuwa timu ya taifa.
Sasa kwani mikakati sasa tuijui hao nataka tuanze kusema hapo.
Au tuseme? Au tuseme?
Sasa
Ameenda Zambia lakini.
Au tuseme?
Ana Simba ameenda Zambia.
Zambia si nchi jirani, sasa Zambia nchi ya nchi.
Sasa nchi jirani. Jamii sio nchi za nje.
Au kwa sababu alienda na gari.
Zambia sio nje ya nchi.
Au kwa sababu alienda na gari.
Zambia nchi jirani.
Hapo yani papo
Jirani.
Yaani mtu alokuambia kwenda Zambia asa anatembea.
Sekunde tu.
mambo ya ajabu.
Anaenda
Anaenda.
Nje ya nchi unajua masaa 8 na ndege.
Huko
uko hewani.
Flight hiyo inatembea masaa 8 unafahamu masiala.
Godi.
Masaa 8 hivi wewe unafikiri kutoka Mbeya kwenda Zambia masaa 8 anafika kwa miguu?
Shida sio hiyo. Godi.
Si mawili tu.
kwa kinachomuuma mwalimu nani
Hawana watu
Hawana hela.
Hela.
wenye miamala.
Hawana.
Sasa kama wewe mwenyewe alafu unajua kitu kimoja Mputa ajui, unajua Kisugu sasa hivi anatumika kama mtumwa.
Huku hela watu wanazo. Mtumwa.
Ushanifahamu?
mtumwa gani yani?
Imfikie. Sikiliza kwanza.
Si ameshanunulika? Si amenunuliwa?
Kashanunuliwa tayari. Kwani watumwa walikuwa wanunuliwe enzi zile?
Walikuwa wananunuliwa.
Sasa Mo Dewji kanunua ile bilioni 51.
Sasa wana Mo Dewji Mwarabu kaja kawanunua.
Tena zamani walikuwa wanaangaliwa nguvu nguvu zimo. Bidhaa inataka
Kama Kisugu lile linaongea sana, nachukuliwa hilo hilo.
Kisugu katumika, Kisugu anatumika sana. Njoo. Mzalamu njoo bigi wewe.
Jo, wewe mnene wewe.
Wale wote watumwa sasa hivi wamenunuliwa.
Mzaa saruti njoo.
Mzalamu, hii video inakufikia. Wewe ni mtumwa. Kisugu ni mtumwa sasa hivi umenunulika.
Umenunulika. Unanunulika.
Alafu umenunulika kwa bei rahisi
Unakuwa
Kwa bei rahisi
kabisa.
shabiki
sana.
bei rahisi shilingi ngapi
unanunulika.
Kwa bei rahisi sana.
bana?
Unanunulika.
Bei rahisi unajua bei rahisi shilingi ngapi?
Kwa yule pale kasema, yani kwa miaka 5 ile hela ukigawanya na maana kila siku wanunulia kwa buku.
Kwa wamenunulika kwa buku Mzalamu, Kisugu.
Kwa buku kwa sababu kwa mwezi 30,000 ukizidisha baada ya miezi 12 inaenda kama kwenye 450,000 hivi.
Na mzaa saruti.
Tusikitike ndugu yangu.
Au ni warudishie hela zao.
Sekunde 5 za maombolezo, sekunde 5 za
Hamwezi kuwarudishia hela hiyo mkaishtua.
Au ni warudishie hela zao.
maombolezo.
Godi, godi,
Sekunde 5 za maombolezo.
Hata mimi naweza kuwanunua. Au tuwanunue.
godi, godi, godi. Au ni warudishie hela zao.
Au tuwanunue na sisi.
Au ni warudishie hela zao.
Tuwanunue nini?
Tuwarudishie hela zao.
Ngoja tuwanunue.
Tuwarudishie hela zao.
Ngoja tuwanunue.
Mimi
Tuwarudishie hela zao.
Ngoja.
namnunua Kisugu na Mzalamu.
Wewe kwenye hiyo hapo. Sawa.
Mimi kwenye hii hapa namnunua mzee wa saruti.
Ngoja.
Hamna mzee sawa.
Sasa sauti bei rahisi.
Hiyo bei ya sasa mzee wa saruti namnunua kwa hiyo.
Ngoja. Mimi hii siwezi kutoa kwa watu wote wale. Hayo hawana thamani hiyo. Iko madunduka wale? Hawana thamani. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja kwanza.
Unanunua kubuku au mia?
Ngoja. Hii hapa, sawa. Hii pasi milioni.
Hiyo shilingi 100 hiyo.
Basi milioni.
Pasi milioni.
Pasi mingi mingi kwa bei hiyo.
Nisikilize.
Na unataka change rudi.
Umeona hii? Hii hapa hii. Msalamu, naomba chenji yangu. Hii chenji irudi kwa Mzalamu.
Kaka, naona unajibu.
100 unarudisha change?
Naomba chenji yangu irudi kwa Mzalamu.
Godi, Ahmed Ally namnunua.
Semaji.
Haya.
Semaji.
La kafu kabisa.
Semaji.
Na change.
Wewe.
Namnunua Ahmed Ali.
La kafu kabisa.
Say change rudi.
Namnunua Ahmed Ali na Mangungu.
Mbona ndogo?
Hiyo hapo.
Hela ndogo nyie.
Hapana.
Ndio
Yaani kwa miaka 5 hii ukijumlisha ni hela nyingi.
Kwa miaka 5 ni hela nyingi. Piga hesabu.
Piga hesabu hii miaka 5 vya masiala nishika.
Oa.
We kusanya hizi hela.
Kwa hizi ndo ambazo tajiri ametoa.
Alafu na change zirudi.
Na sisi tunataka kwenda kwa Mohamed.
Chukua hizi, chukua hizi.
Mwambieni Mohamed. Mwambieni Mohamed na sisi tumechanga hela zetu kwa mwezi.
Chukua hizi.
Kwa mwezi.
Godi nakukabidhi wewe.
Hii ni
Kwa mwezi.
Mzaramu kaja na kisukuchuku.
10,000 na ngapi hivi?
Zihesabu.
12,200.
Chukua, chukua na hii tena.
12,200.
Usitoe nyingi,
Chukua na hii tena.
Sio nyingi, haina thamani hiyo.
ana thamani hiyo. Wana Manchester gani?
Haina thamani hiyo.
Chapa.
Wana Liverpool gani mpaka utoe mihela?
Kampe na dola, kampe.
Hatutaki.
12,200 kweli?
Hapana.
Mnanunua wenzenu kwa bei hii?
Tunawanunua.
Kawape hela hizo, tushanunua watumwa wale.
Tunataka tuwagomboe. Tunataka tuwagomboe.
Mnataka kuwagomboa. Sasa kuwagomboa si mwape elimu kuliko kuwanunua.
Tuwagomboe. Tunataka tuwagomboe ndugu zetu.
Sio kama mwape elimu.
Wamenunulika, wanaweza wakatumika vibaya.
Bwana Godi, wakati tunahitimisha hilo.
Wanaweza wakatumika vibaya.
Hatuwezi jua lengo la mnunuaji ni lipi tena.
Mchezo wa leo dhidi ya Ahly unauchukulia katika mrengo wa namna gani?
Leo ni mechi ya kiume, mechi ya heshima. Tunasema mechi ya heshima. Yanga kafuzu kwenda robo finali.
Robo finali.
Barabba.
Al Ahly kafuzu kwenda robo finali.
Tunaenda kufanya pira
Haba.
Ni mechi ya heshima.
mazoezi. Timu kubwa zimekutana.
Unajua mechi ya heshima? Wanaume wanatakiwa kuweka heshima. Kwa hiyo na sisi leo tunaenda kutengeneza heshima pale. Nataka tujue tunaenda kuweka heshima ya namna gani? Dakika 90 ambazo tutakuwa hapa Jangwani. Hii Jangwani itakuwa kama Cairo. Na nyie mtakuwa shahidi.
Hapa hivi tutaona.
Kuweni makini na Jangwani ya leo.
Shukrani sana.
Haina noma.